Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. يقول الحق تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله أعلم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala pamoja na kumpelekea wingi wa sala na salamu mbora wa viumbe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, unwan ya khutba yetu ya leo inasema bal huwa khairun lakum, bali ni kheri kwenu nyinyi. Ama vile vile tunaiweza kuiita kwa jina hili almihnatu hiya ainul minha, mitihani, misukosuko, balaa, changamoto ndiyo chanzo cha zipoa na baraka na tunu kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nianze khutba yangu kwa kusema ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa pekee ambaye kwamba ya'lamu ilma al-hal wa ilma al-ma'al. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye ilmu al-hal, ilmu ya mambo yanayojiri sasa, wa ilmu al-ma'al, na ilmu ya mambo ambayo kwamba yatakuja kujichipuza baadaye. Fahuwa alladhi yamliku maqadir al-umur, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa pekee anayemiliki uweza wa kila kitu. Wa ya'lamu ma ta'ulu ilayhi al-umur, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa pekee anayejua mambo yatakayokuja kuzuka na kutokea baadaye. Ufupi wa maneno, tunajaribu kusema ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muweza wa kila kitu na hashindwi na jambo lolote. Na ndiyo maana katika Surat Yusuf aya ya 21 Allah subhanahu wa ta'ala akasema wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mshindi kwa mambo yake yote, lakini wingi wa watu hawalijui na hawalifahamu hiyo. Kwa maana hiyo, la ya'lamu al-ilma wala yamliku al-qudra illa rabbul izzati tabaraka wa ta'ala. Hakuna anayejua hini ilmu al-ma'al na hakuna anayemiliki uweza wa kila kitu isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu Henda akatamani jambo, wa fi hadha shay halakun lilabd, na katika jambo kama lile ulolitamani wewe mja, ikawa kuna maangamivu ndani yake. Kwa nini? Liannahu la ya'rifu ilma almaal, kwa sababu yeye mwanadamu hajui ilmu ya kitakachokuja baadaye. Mimi nimelipenda hili jambo kwa sasa naliona zuri, je, siku zijazo jambo kama hili litakuwa namna gani kwangu? Kwa hiyo mwanadamu anaweza kupenda jambo likawa jambo kama lile ni maangamivu kwake, kwa sababu hana ilmul maal, lakini yandhuru ila alhali alladhi yarahu bi'ainaihi fi tilka allahdha, yule mwanadamu daiman huiangalia ile hali anayoiona kwa macho yake kwa wakati kama ule, akiliona nalipenda akaenda nalo. Na kinyume chake vile vile mwanadamu waweza ukachukizwa na jambo ukiamini ni mitihani na balaa na ni shida tupu, kumbe baadaye jambo kama lile likawa ni kheri kwako wewe, bal huwa khairun lakum, bali jambo kama lile likawa ni kheri kwake yeye. Na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam akatufundisha kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari, dua ya istikhara, mwanadamu aseme hivi: Allahumma inni astakhiruka biilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma inni astakhiruka biilmik, ya Rabbi, mimi nakutaka ushauri kwa ilmu yako, kwa sababu wewe ndio unayejua ilmul maal. Wa astaqdiruka biqudratik, ya Rabbi, mimi nakutaka msaada wako kwa uwezo wako, nataka msaada kwa uwezo wako, kwa sababu la yamliku alqudrata illa Rabbul izzati tabaraka wa taala. Wa as'aluka min fadlik, ya Rabbi, nakuomba kwa fadhila zako zilizokubwa, kwa sababu hamna wa kuombwa na kuelekewa isipokuwa ni nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Fa innaka taqdiru wala aqdir, ya Rabbi, wewe ndiyo muweza wa kila kitu, mimi siwezi lolote. Wa ta'lamu wala a'lam, ya Rabbi, wewe ndiye unayejua kila kitu, mimi sijui chochote. Wa anta allamul ghuyub, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye ilmu ya ghaib. Ndugu Waislamu, aya tuliyoianza kusoma katika Suratul Baqara aya 216, Allah subhanahu wa ta'ala anaianza aya akisema kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Hivi ndivyo aya ilivyoanza. Mbele Mwenyezi Mungu anasema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, nyinyi wanadamu munaweza mukalichukia jambo, kumbe jambo kama lile likawa lina kheri mbele yake na lina kheri kwenu nyinyi. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na vile vile mnaweza mkalipenda jambo, kumbe katika kulipenda lile jambo lina shari kwenu nyinyi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua na nyinyi hamujui lolote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mitihani, misukosuko, balaa, shida zinazokupitikia katika ulimwengu kama hunu, amini ya kuwa baada ya mitihani kama ile kuna kheri kwako wewe. Takunu almihnatu fi aini alminha bifadli llahi tabaraka wa taala. Baada ya misukosuko, baada ya balaa, baada ya mitihani, ndipo panapopatikana vipoa na baraka na tunu kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Tunao mfano mzuri Kwa Sayyidina Yusuf alayhi salam. Sayyidina Yusuf si ndiye ambaye kwamba ulqiya fil jub, si ndiye aliyetiwa ndani ya kisima? Sayyidina Yusuf iltaqathu ba'dhu sayyara, si yeye aliokotwa na wasafiri wapita njia? Sayyidina Yusuf si ambaye kwamba ishtarahu azizu Misra bithamanin bakhsin darahima ma'duda, akanunuliwa kwa duni ya thamani. Siye Sayyidina Yusuf? Siye Sayyidina Yusuf ambaye kwamba asbaha abdan raqiqa fi baiti azizu Misr? Siye huyu Sayyidina Yusuf aliyepitia misukosuko na mitihani na balaa toka katika utoto wake, lakini baada ya mitihani yote haya mwisho wake uliokuwa vipi? Siye Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema wakadhalika makanna liyusufa fil ard? Siye Allah subhanahu wa ta'ala aliyemfanya Sayyidina Yusuf akawa yeye ndiyo azizu Misr? Kwa hiyo takunu almihnatu hiya ainu alminha bifadli llahi tabaraka wa taala. Baada ya misukosuko, baada ya mitihani, baada ya balaa, ndipo panapopatikana vipoa na baraka na tunu kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Isomeni suratu Yusuf kuanzia aya ya 7. Allah subhanahu wa ta'ala akisema laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, hakika kunao katika kisa cha Yusuf na ndugu zake mazingatiwa mingi kwa wale wenye kuuliza na kutaka kujua. Idh qalu, kumbukeni ndugu zake Yusuf waliposema, la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba, hivi Yusuf na ndugu yake anayejulikana kama Binyamin, ahabbu ila abina minna wa nahnu usba, wanapendekeza zaidi kwa baba yetu kutuliko sisi, na sisi ndiyo pote kubwa lenye nguvu. Inna abana la fi dhalalin mubin, hakika baba yetu yupo katika upotevu wa wazi. Kipi cha kukifanya? Ndugu wakakaa katika kushauriana, wengine wakasema uktulu Yusuf, muweni Yusuf. Hii ndiyo mitihani ilikuwa anaipitia Sayyidina Yusuf. Au itrahuhu ardhan yakhlu lakum wajhu abikum, ama mtupeni ardhi ya mbali, uso wa baba yenu utawalekea nyinyi, kwa maana atawapenda. Watakunu min ba'dihi qauman salihin, baada ya hapo mutatubia, mutarudi kwa Mola wenu, mtakuwa waja wema. Katika waliokuwa kwenye kikao wakasema la taktulu Yusuf, jamani musimuue Yusuf. Wa alquhu fi ghayabati aljub, mwekeni katika jiwe la kisima kenye kina kirefu. Yaltaqituhu ba'dhu sayara, watamuokota baadhi ya wasafiri wapita njia. In kuntum fa'ilin, ikiwa nyinyi hamuna budi ya kufanya jambo hilo la kumweka Yusuf mbali na nani? Na baba. Yakapita yaliyopita na kujiri yaliyojiri, kumdanganya baba yao na kufanya walioyafanya kwa Sayyidina Yusuf alayhi salam, mpaka ikifika aya ya 19 Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajaat sayyaratun, ule msafari ukafika karibia na kile kisima. Fa arsalu waridahum, wakamtuma mteka maji wao. Fa adla dalwahu, akaitupa ndoo yake, akiinua asema ya bushra, furaha iliyoje, hadha ghulamun, huyu kijana wa kiume. Wa asarruhu bidhaa, wakawa wanamfitafita kwa wale wenzao wakidai ya kuwa hii ni mali ambayo kwamba wamefanyaje, wameinunua. Wallahu alimun bima ya'malun, Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwa yale wanaoyafanya. Washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda, wakamuuza Kwa thamani iliyokuwa pungufu, iliyokuwa ndogo, dirham za kuhisabika. Wakanu fihi minazahidin, wakawa hawana haja naye kwa sababu wataka kumtoa haraka, asije akatokea mtu akadai huyu kijana ni wangu, ni wangu mimi. Baada ya yote aliyopitia Sayyidina Yusuf, je, alipata nini? Allah subhanahu wa ta'ala sema wakadhalika makanna liyusufa fil ard. Lakini ndugu zangu, aina tamkin? Aina tamkinu idha kana Yusufa asbaha abdan raqiqa, lakin Allah azza wa jal, ambaye kwamba ndiye anayejua ilmu almaal, alijua ya kuwa baada fitratin min azamani sayakunu Yusufa azizu Misr. Allah alijua baada ya muda tu mdogo Sayyidina Yusuf atakuwa ni azizu Misr. Waqala alladhi ishtarahu min Misra limraatihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada wakadhalika makanna liyusufa fil ard walinuallimahu min ta'wili alahadith wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Kwa hiyo baada ya mitihani, baada ya misukosuko, baada ya balaa alizopitia Sayyidina Yusuf, mwisho wake alikuwa ni azizu Misr. Bal huwa khairun lakum, bali ni kheri kwenu nyinyi. Watakunu almihnatu hiya ainul minha bifadli llahi tabaraka wa taala. Mitihani, misukosuko, balaa ndiyo chanzo cha zipoa na baraka na tunu kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu ambaye kwamba unapitia mitihani na balaa na panda shuka na misukosuko, usikate tamaa. Amini ya kuwa baada ya dhiki kuna faraj, baada ya yale unayopitia leo, kesho yako ni nzuri mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Na tunao kutoka kwa As-Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala wa ardhaha mfano uliokuwa mzuri sana. As-Sayyida Aisha ndiye yule ambaye kwamba ibtuliyat watuhimat fi irdhiha wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, aliondwa na kutuhumiwa katika irdhi yake As-Sayyida Aisha. Sayyida Aisha Ummul Mu'minin, ambaye kwamba twamtambua ni at-tahira, at-taqiya, an-naqiya. Sayyida Aisha aliyekuwa tahara, aliyekuwa msafi, ambaye kwamba ni mchaji Mungu. As-Sayyida Aisha ambaye kwamba nabatat fi hikli al-Islam, alichipuza na kukulia katika shamba la Uislamu. As-Sayyida Aisha ambaye kwamba suqiyat bima'il wahi, alinywishwa kwa maji ya wahi, alikulia ndani ya nyumba ya Rasulullah iliyokuwa ikishukia wahi. As-Sayyida Aisha allati tarabbat biyadi al-Habibi al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, alielelewa na mikono ya Bwana Mtume, lakini aliondwa, alipatwa na mitihani, na mitihani ile haikumsibu yeye tu, bali ilimgusa Rasulullah, bali iliwagusa pamoja na wazazi wake. Wayuttahamu an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama fi hurumatihi wa huwa alqaimu ala siyanati hurumati almuslimin, wayuttahamu as-siddiqu fi ibnatihi wa huwa siddiqu al-ummati al-akbar. Mtume aliondwa vile vile katika yaliyompitikia Sayyida Aisha, babake vile vile lilimgusa hili lilompitikia Sayyida Aisha. Tamurru al-ayyam wa yanqati'u al-wahy, siku zikawa zinapita na wahyi umekatika, na balaa liliyoko mjini ni kuwa Sayyida Aisha ameyafanya aliyoyafanya. Mtume alayhi salatu wassalam anaingia katika kikao kiliojumuisha watu wanne: Mtume, Sayyida Aisha, Sayyidina Abu Bakr na mamake Sayyida Aisha. Mtume akiingia na Aisha anamtizama mamake, akimtizama babake. Mtume alayhi salatu wassalam amwambia, ya Aisha, Na hapa naomba tuwe makini, uangalie Mtume alivyokuwa na hikma na busara na alivyokuwa mfasaha. Anamwambia ya Aisha, in kunti almamti bidhanbin fatubi ila Allahi wastaghfiri fa innal abda idha adhnaba thumma taba taba Allahu alayhi wa in kunti bari'a fasayubarri'uki Allahu min fawqi sab'i samawat. Ewe Aisha, Mtume asema in kunti almamti bidhanb, ikiwa uliwaza kufikiria hili dhambi, sio ikiwa umefanya, ikiwa uliwaza kulifikiria hili jambo, fatubi ila Allahi wastaghfiri, tubia kwa Allah, leta istighfari. Fa innal abda idha adhnaba thumma taba taba Allahu alayhi, kwani mja anapofanya madhambi na kosa kisha akaleta tauba kwa Allah, Allah humkubalia tauba yake. Wa in kunti baria, Sayyida Aisha, we ukiwa uko mbali na hili, fasayubarriuki Allahu min fawqi sab'i samawat, Allah subhanahu wa ta'ala atakutoa ni baria kwa jambo kama hili. Anaambiwa Sayyida Aisha haya maneno na Mtume mbele ya uwepo wa babake na mamake. Fataqulu sayyidatuna Aisha wa hiya fi khatbin shadidin, ikawa Sayyida Aisha anasema maneno haya na yeye yuko katika mchomo mkali. Yani tasawwar Sayyidatuna Aisha anapitia hali gani? Alikuwa anapitia hali ngumu ya mchomo. Waswahili wanamsemo, wanakwambia alikuwa akisikia matumbo yakimkatika, lakini aliokuwa akieleza haya asema kada an yaqta'a kabidaha wa an yamzaka qalbaha, ile hali aliyokuwa anaipitia kidogo imkatekate maini yake na imlepue moyo wake. Asayida Aisha anamwangalia mamake, anamwambia ya ummahu ajibi anni rasulallah, ewe mamangu nijibie kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mamake anamwangalia anamwambia ya bunayati la ajidu ma ujibu bihi rasulallah, ewe mwanangu sina la kumjibu Mtume alayhi salatu wassalam. Anageuka Sayyida Aisha anamtizama babake bihananin wa huznin shadidin, anamtizama babake kwa masikitiko na huzuni iliyokubwa, na twajua hali ya mtoto wa kike mbele ya baba. Ya abi ajib anni rasulallah, ewe babangu nijibie kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Sayyidina Abu Bakr anamwangalia mwanawe anamwambia ya bunayati la ajidu ma aruddu bihi wala ajidu ma ujibu bihi rasulallah, ewe mwanangu sina cha kumrudi Mtume, sina cha kumjibu Mtume. Fayaqlasu dam'u fi aini Aisha, yakawa machozi yanadondoka katika macho ya Aisha, huku anasema wallahi la ajidu li walakum mathalan illa ka qawli walidi Yusuf fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Sayyida Aisha anawaambia wallahi sipati picha, sipati mfano baina yangu mimi na nyinyi isipokuwa ni maneno ya babake Yusuf. Wanaoeleza hii hali wanasema yale aliyokuwa akipitia Sayyida Aisha yalimsahaulisha mpaka jina la Sayyidina Yaqub, akasema babake Yusuf, fa sabrun jamil, basi subra ndiyo nzuri kwangu mimi, wallahu almusta'anu ala ma tasifun, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa pekee wa kutakwa msaada kwa yale mnayoyasema. Akasalimisha amri kwa nani? Kwa Allahu jalla jalaluhu. Wa idha bilhabibi almustafa sallallahu alayhi wasallam yatanazzalu alayhi alwahyu fi tilka allahadhat, nyakati hizo hizo unamshukia Mtume alayhi salatu wassalamu wahi. Wa idha bilhabibi almustafa yabtasim, nyakati hizo hizo anaonekaniwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anacheka, akimuita mkewe ya Aisha, abshiri ya Aisha, Abshiri ya Aisha faqad bara'aki Allahu min fawqi sab'i samawat. Furahia ewe Aisha, chukua bishara njema ewe Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala amekutoa wewe ni baria na uongo na uzushi kama huu. Mamake Sayyida Aisha anamwambia mwanawe, kumi fahmadi Rasulallah, kumi fahmadi Rasulallah, inuka mshukuru Mtume alayhi salatu wassalam. Sayyidatuna Aisha anainuka anamwambia mamake, wallahi la ahmadu Rasulallah bal ahmadu Allah alladhi anzala bara'ati min fawqi sab'i samawat wa tatanazzalu al-ayat innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum ila akhir al-aya. Mamake Sayyidatuna Aisha anamwambia mwanawe, kumi fahmadi Rasulallah, inuka mshukuru Rasulullah. Mwanawe anamwambia, wallahi simshukuru Rasulullah, bali namshukuru Allah ambaye kwamba anzala baraati min fawqi sab'i samawat. Na aya ya 11 katika Suratu Nur inashuka, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, hakika wale waliokuja na huu uongo na uzushi ni pota na ni kundi katika nyinyi. La tahsabuhu sharran lakum, musihisabu ya kuwa ni shari kwenu nyinyi, bal huwa khairun lakum, bali ni kheri kwenu nyinyi. Ndugu Waislam, daiman twasema takunu almihnatu hiya ainul minha bifadli llahi tabaraka wa taala. Baada ya misukosuko na baada ya mitihani na baada ya balaa zinazokupitia kuna tunu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kama hini, madabir zote, majalis zote, masajid zote zinasimama katika kumtetea na kusimama na Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha. Kwa hiyo ndugu Muislamu, hakuna asiyepitikiwa na balaa, hakuna asiyepitikiwa na mitihani, yanatofautiana tu ile kiasi na ukubwa wa ile mitihani. Amini ya kuwa mitihani unayoipitia si shari kwako wewe, bali kuna kheri ambayo kwamba amekutengenezea Allah subhanahu wa ta'ala katika kesho yako. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.